Baadhi ya matokeo ya uchaguzi mwaka huu Afrika yalitarajiwa na mengine yalikuwa ya kushtukiza. Nchini Senegal, uchaguzi uliandikisha historia pale mwanasiasa wa upinzani Bassirou Diomaye Faye alishinda kura za urais na kuwa rais mwenye umri mdogo zaidi Afrika akiwa na umri wa miaka 44. Ushindi wake ulitokea baada ya rais aliyeondoka madarakani Macky Sall kuahirisha uchaguzi na kusababisha mgogoro wa kisiasa nchini humo. Mchambuzi Teddy Kaberuka anasema unaweza kupata mafunzo katika suala la Senegal.
It was really interesting, a very educative scenario for people who are learning democracy.
Lilikuwa tukio la kuvutia na la kuelimisha kwa wanaojifunza demokrasia.
And
Nchini Ghana, baada ya kuhudumu kwa muhula mmoja pekee muongo mmoja uliopita, John Mahama alirudi madarakani mwaka 2024 na kumshinda naibu rais Mahamudu Bawumia wa chama kinachotawala.
This mandate represents many things.
Wachambuzi akiwemo Kwame Asa Asante ameambia VOA kwamba wapiga kura wengi nchini Ghana walikuwa wanafikiria kuhusu uchumi na hali ya kifedha ya familia zao wakati walipokuwa wanapiga kura.
Because it's a bread and butter issue.
Kwa sababu hili ni swala la maslahi ya kiuchumi, tumeona kila mara kwamba wakati wowote kuna hali ngumu ya uchumi, kampeni inakuwa ngumu kwa serikali iliyo madarakani.
Anytime we've seen time and again that anytime you have what a very difficult economy, campaigns become difficult for the government of the day.
Mahama ameahidi kuboresha uchumi wa Ghana ambao unaimarika polepole kutoka kwa deni la nje la dola bilioni 30 ambalo ilishindwa kulipa mwaka 2022.
I, Duma Gideon Boko, do swear.
Botswana ilikaribisha utawala mpya kwa kumchagua kiongozi kutoka upinzani kwa mara ya kwanza katika muda wa miaka 60 ya kuongozwa na chama kimoja. Kinyume na Botswana, chama cha Frelimo nchini Msumbiji kilishinda tena uchaguzi mkuu baada ya muda wa miaka 50 madarakani. Matokeo yalikataliwa na kiongozi wa upinzani Venancio Mondlane aliyemaliza katika nafasi ya pili na kusababisha maandamano mabaya katika nchi hiyo ya kusini mwa Afrika. Kwaku Nwama katika chuo kikuu cha American ana matumaini kwamba Daniel Chapo anaweza kuushirikisha upinzani ili kumaliza mgogoro wa Msumbiji.
When you win, you have a responsibility to unite the country.
Unaposhinda uchaguzi una jukumu la kuunganisha taifa.
And so hopefully he's able to do that.
Ni matumaini yangu kwamba atafanya hivyo.
We don't need another African country going down in flames.
Hatuhitaji kuona nchi nyingine ikiharibika.
Nchini Namibia, chama tawala cha SWAPO kilisalia madarakani baada ya miongo kadhaa ya kuwa madarakani na kupelekea mwanamke wa kwanza Netumbo Nandi Ndaitwah kuongoza taifa hilo. Mshindani wake mkuu, hata hivyo, alidai kuwepo udanganyifu katika uchaguzi huo baada ya kutokea matatizo makubwa ya kiufundi siku ya uchaguzi na uhaba wa karatasi za kupigia kura. Nchini Rwanda, kiongozi wa muda mrefu Paul Kagame alipata karibu 100% ya kura zilizopigwa. Baadhi ya wachambuzi wanasema matokeo hayo yalikuwa ya kutiliwa shaka.
If you have a vote 98% population vote for one candidate, that is a red flag.
Kama uchaguzi unaandaliwa ambapo matokeo yake yanaonyesha mshindi amepata kura asilimia 98, hapo kuna maswali mengi ya kujibiwa.
Japo wakosoaji wa Kagame wanasema amekuwa madarakani kwa muda mrefu, baadhi wanasema amefanya mambo mengi mazuri kwa nchi hiyo.
the achievement is tangible.
Mafanikio ni mengi, unaweza kuyaona.
You can see it.
Nchini Afrika Kusini, chama cha African National Congress ANC ambacho kimekuwa madarakani kwa muda wa miaka 30 kilishindwa kupata idadi ya viti bungeni kuunda serikali moja kwa moja na kukilazimu kuunda serikali ya muungano. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.